This is the man who killed my dad. If you have seen and heard of his whereabouts, kindly contact me with this number +2547 12 690 868, +2 2547 12 690 868. I'm Shiko Paul.
Hey, my new family watching this video, those that their first time, karibu sana. If you are returning subscribe, I'm so humbled. Continue subscribing, liking, sharing this video. Don't skip the ads for me. It helps in the channel to grow. The main reason I'm creating this video, it's because I just want to ask some of my family members to just leave us alone and my half brother to just leave us alone. Yeah, the reason why I can't call them, because sitaki tubishane na I don't want mahali tutarudishiana maneno, na I know it's not nice, maybe because maybe ni wakubwa wako and hivyo dad hakuwa ametufunza, like hakuwa mahali tunaletana vurugu. That's why I've decided to just say it over here. Maybe watawatch na watafikiwa na message na watatuacha tu. The reason why I'm saying this ni kwa sababu the time we were doing Metha ya Kagoni, actually that day mom alikuwa anaogopa sisi, mimi kwenda na sistangu home peke yetu, ile tu mother's instincts. And so mom asked me to tafuta gari yenye tutaenda nayo home with our friends. Tulikuwa tumeleta mabeshte yetu, so I checked na tukaenda home vizuri. And my friends walikuwa nataka walirudi kwa sababu one of them wanachukua flights, ilikuwa naenda Amsterdam and hawakuwa wanataka kuchelewa, so they left us. And then tukafanya interview vizuri and ikafika to a time we were leaving and Kagoni asked us kama tutaendanisha na yeye, cause nilikuwa nishamwambia we don't stay home kwa sababu tuko na, we are just fearing, like hiyo uoga. And so nikamwambia hapana, kwa sababu my friend wenye walikuwa wametuleta walikuwa tulikuwa tumeacha chakula cha our dogs kwa gari na nilikuwa nataka wafike, and plus I wanted to have our me time with my dad, cause sababu each and every time nikiendanga home, endanga kwa grave yake and I kind of feel like as if we are talking. Kama I was feeling down, na feel uplifted. I feel ni kama ananisikiza. I feel that I can cry and my tears zitasikika, because I was so close to him. And tulikuwa tunataka kuota zile maua tulikuwa tumeletea dad na sis, tukininia, tukiziota na tukichukua any takataka, any rubbish ilikuwa around our home, tukichoma. So there is this friend of our half brother, because he's still our half brother, we nikaa yeye ndo reporter. So akalearn tuko home kwetu peke yetu. Naona mom alikuwa na after tumemwambia what has happened, akatuambia, "Ah, rudini tu, mimi nitakuja the following day nitaletea." But tukakuwa like, nikaambia mama hapana, ni nini, but mothers' instincts are always right. That's what I learned, by the way. A mother can never go wrong. So this man anakanga tu hapo hivyo karibu na collecting center hapo hivyo Karandi. So I guess ni yeye reporter. So he calls our half brother, anamwambia, "Wamekuja, nini nini." And I wonder, what's your interest with that? Can't I come to my father's land so peacefully? Siwezi kakuja, yani siwezi kakuja. Na ile time yenye dad was there, you hata hukuwahi ongeleshanga dad, haumkuanga na any businesses na yeye, you never hukuwahi mpigianga unamwambia ati tumekuja. So what's your interest in there? Like, furaha yako ni tukianza na tu mavurugu ama tukianza kugombana? What's your problem? That's the question. What's your main aim in us coming home and you calling him that tumefika? What did you want?
us to, ulikuwa unataka kuonyeshana nini? And also have a certain neighbor still, and that man, we are not related at anything, hatunanga any relationship ties. And also a certain neighbor, when even I remember when mom got married to my dad, alifeel vibaya sana. He was not happy. You ushai feel wale neighbors next to wanafurahi au wanakuonyeshanga venye they love you and they are the worst people in their hearts. Higa, like they are not happy when you're succeeding. They're not happy when your husband gifts you this, brings you this. Juu wao maybe hawapewi, because our dad was a loving dad. And also I can even show you proofs from since we were young. Daddy used to love us so much. This is some of the pictures. Oh my God, sorry. This is some of the pictures. Let me just stay here so that you can see. There is this one now. This me, my dad, and my sister. Yeah, these are TBTs. Dad used to kututengenezea birthday. As you can see, I was ever a daddy's girl, and that's why I always feel so bad when the justice is not haijapatikana, and I felt na feel ni kama nilinyang'anywa the most precious thing in this world. Can see this dad and this me, this my mom and my sister, and this was a birthday. This you can see, let me just show you. You can see that our family, dad loved her wife so much, because I feel kama hakuwahi penda wife yake, hata sisi angewahi tupenda. You see now, this is my mom. That's it. Yeah, we had kitambo, we had a car ilikuwa KAA. This my small sister akiwa mdogo with my dad, nikiwa kwa juu ya gari. Yeah, this my mom and dad. They loved each other, and that's why, like, I still believe their marriage works, and you can find the right partner for you na mnaweza ishi na yeye vizuri, cause wameishi na yeye. Let me just tell you one thing. When mom were married to dad, literally ni kama dad alikuanga anaanzisha tu life, juu all this wametafuta na yeye. Mama anatulea, dad anatafuta, dad akileta nguo, mama anamfulia. You can see their beautiful marriage, the wedding, I mean, the pictures. This my mom, my dad. I feel this was a happiest moment, and I also thank my dad for giving us, choosing a good woman is our mother, and this our family, close family members. And I don't want to get emotional about this, but I guess this was dad and mom happiest moment. And I don't want to get emotional about this. Yeah, you can see my mom and dad, the wedding. Oh my God. Yeah, this mama ameniambia this hata hatukuanga. We were not yet born, but you can see dad really loved mom. Like even taking them to places wakapigwe picha, and you can see dad alitunza hizi picture sana, and akatupia nikaona. This me and my dad with my sister. Yeah, hapo hivyo tu karibu na home. You can see dad really loved his family so much. Yeah, my mom and dad. Those pictures. Yeah, this is my dad and mom's mom, as in my grandma mwenye amezaa my mom, wakiwa naye hapo. Yeah, this is where mom was signing the marriage certificate. And as you can see, this, by the way, love my grandpa, the only grandpa nimeachwa na yeye, alikuanga brother to my grandpa mwenye amezaa my dad, so they were like brothers. And you can see this is my dad, my mom, this is my sister. Sijui hiyo siku mi nilikuwa wapi, juu definitely ningekuwa tu hapa karibu na yeye, kwa sababu me was like dad's Wallet. So the reason why I've shown you these pictures, kwa sababu my half brother has been really saying bad words towards my mom, akisema yeye, I don't know even to say these words because I feel they are si poa. Akiita mom mchawi, akisema my mom ati alikuanga na ni anajua ati lazima, any some bad really words, and I'm like, mom amekaanisha na dad for almost 24 years, and I'm like, marriage, yani marriage yao ile wameenda wakafanya marriage for 24 years, and I don't know sasa ile time wenye walikuwa wamekotiana ni how many. So meaning what, if mom had bad intentions towards dad, mara ya kwanza angewahi mzalia. That's one thing. The second thing is that angewahi taka anything to do with dad, angewahi mwacha kutoka kitambo. And mom had amekuanga the strongest pillar in that family. Hata kukuwe na more hatred from the brother side, mom hakujali. Mom only cared about welfare ya sisi, na kwa sababu dad alikuwa anapenda mom, mom aliona no need ya kushinda akitoka ama nini, kwa sababu I also have a video asking my dad if your in-laws hawakupendi. I asked that kwa sababu it ni kesi ya my mom venye ilikuwa our in-laws hawakupendi but the husband anakupenda, and dad was like, if your husband anakupenda na your in-laws hawakupendi, you shouldn't, that should, haufai kusumbuka kwa roho yako, kwa sababu the only person who matters a lot ni your husband, na nakupenda na he treats you well. My dad alikuwa na treat my mom so well in a way, that's why my mom felt so comfortable in the house, na ndo maana wameishi pamoja na yeye vizuri sana, vizuri sana for all those years. So please, I'm kindly asking you, kama achana na kuweka jina ya mamangu in your mouth, kwa sababu mi mwenyewe I am not only sikwangi concerned na your mom whereabouts ama ubaya ama kumtusi ama akuwe aje. That's why I'm speaking on behalf of my mother. And kindly stop it. Leave her alone, among a husband yake peacefully, 'cause let me just say that time akapigiwa and my sister, so I'm going to the other story that I was giving, ndo ni sasa ni conclude na hizo words that I'm saying. So my mom akaambia, akakubali tu after tumeinsist. So we stayed with my dad hapo hivyo tukiwa na sis and our dogs hapo hivyo kwa mahali dad ame raise, tukakuwa tunapiga story, tunamuongelesha, we
Ũcio kĩrathimo. Kĩrathimo. Alafu wamenye ũrĩa ndateire but it was so painful for me. Yani ma for the first time.
cried, and then later tukakuwa tunacheka juu ya venye dogi inafanya, and we were like, "Dad, umeona mpaka our copro, 'cause we call them Copro and Spicy, wamekuja kuchezea hapa tu mahali yuko, tukiwater the flowers that we bought." Mama akaambia sister yangu, like, "Go get house pipe to our next neighbor." And Kamau now came, akakuja shouting to my sister, "Wewe ni mtajua sasa in Kikuyu nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ũ gũkũ nĩ gwakwa." Those harsh words, and definitely ukiwa utakuwa in a shock. And then my sister ni ule wa hata kukanyaga, ukimkanyaga ndo atakuwa, my sister atakuwa zile za, "Hey, stop it, mi sijai kuwa na bad blood na wewe and you know that, stop it." So akakuwa amemtusi sistangu, and unajuanga yule unakuwa you're pressured, ni kama you're being provoked. That's what he did to my sister.
So my sister was like, "Mbona unaniambia hii mambo yote?" So Kamau akatoka kwa gari yake kama nakimbiza sistangu. Imagine sistangu was running. I have the CCTV footage and inaonyeshana. If all need evidence about that, I can show you. Akikimbia, sistangu anakimbizwa. My sister was calling my name, "Ima, Ima," like Kamau ananikimbiza na sijui ni nini mbaya naye. So me nika tense and then I opened our door. Sistangu akuja kama ameingia, and sasa I had to lock kwa sababu this man is huge, ako na mwili, hakuna venye mi naweza anza kupigana na yeye, hata tutapigana aje. My dad mwenyewe hakuwahi kuwa na vurugu, hakuwahi pigana na watu. Huu mama kwenda kuanza kupigana naye? And plus, why am I bringing all this shame to my dad's land yenye alituonyesha huku ni kwenyu, and that's why he gave that land to me and my sister. Na yeye kama was given maera, and I'm never, mi hata siendi kuenda kushughulika na land yeye alipewa, na and that's why I'm not concerned about dad's assets. Kamau, get this in your head. I'm not concerned about dad's asset kwa sababu alikuwa ashajigawa yeye mwenyewe. He called us and told us, everyone in our family, that's you, my mom, my sister and me. Akatuambia hivi na hivi, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako, na mwenye anaenda against it, kenye kitampata ni anajua, and that's Mango. Who am I kwenda kubishana na yeye kitu yenye amepewa na dad, nipate curse ama I go against it? After all, I know it's a gift and that's a bonus. Angetaka angekosa kunipea, that was dad's wish. Angetaka aende adonate kwa watu wenye wajiwezi, that's dad's. Ni ameswetia na mom all this yenye wamepata. So they had all the option with kukosa kunipea ama kukupea venye amekupea. You get it. So stop kushinda ukifikia mali ya dad, 'cause you know maybe unasema we are not employed, and that's true. So tutiri na mahinya macio magutinda tuking'ang'ana nawe, 'cause you yourself, you know you are uko na pesa, and that's why you're doing all this. And later tena unajua I'm not married, my sister is not married, hatuna a brother that can fight for us. That's why unafeel uko na hiyo nguvu. Mi mwenyewe, look at me, mimi nitaabishana aje na wewe? Mi nitaanza aje kupigana na wewe? Mimi nianze kupigana na wewe uniumize we nikitafuta nini? For me, I'm only asking for dad's justice. Dad's justice is what that I want. I want to know why did this man kill my dad. This guy really knew well my mom alikuwa ameenda inauguration kwa sababu alikuwa anakampenia our MP, na in God's grace alishinda. So walikuwa wameitwa wakiwa wengi na ndo maana alienda. So this guy really knew well my sister ako mbali, I am far, the only person left is my dad, na dad hana hiyo nguvu kubishana naye. This guy is tall. I'm going to actually be putting his ID, this person ni yeye, kwa each and every video of yenye nafanya. Wewe ni shilingi gani ushaitoa ukisema let's chip in tufastishe hii mambo ya dad? No, the only thing that you can know is fighting about dad's asset, and you also know well when dad came to pass, you are not in good terms with him. Mimi mwenyewe ndo nilikuanga natafuta hata na video call, we were talking na video call dad, namwambia, I remember that time video calling dad, namwambia ebu sortini out things out na yeye, but you ended up calling dad bad names. Mi mwenyewe I've never called my dad jina, 'cause I know anaweza ni curse ama anaweza ni bless. But wewe, you see yourself, you are kona my job, I'm big enough, I can stand on me, I have all the audacity to call my dad all kind of names. Who does that? And you expect dad would be good, akue good in you. For me, I have memories.
Kutoka nikiwa mdogo mpaka when I was big. We ulitoroka ukaenda South Africa even without my dad's concern, hata kujua. And you went for all those years, you never came home. Yani kukuja kusema, kukuja kumuuliza mbona hutaki kunipea hii shamba ya huku, mbona unapea hawa wasichana, why and why are you coming ile time yenye dad amepass, kukuja kutuvuruga, kukuja kufanya my mama feel like she's not safe. Yes, you unafanya my mom feeling he's not safe, anafeel unaweza mtumania 'cause you're not good. Kama hiyo siku unaweza kakuja kukimbiza sistangu umpige daylight, ilikuwa saa 10, around saa 10, saa 11, when you are waiting my friends wakuja watupick tuishie. Ni nini huwezi fanya? Ulikuja ukigonga gate, you came pushing our gate, saying huku ni kwangu, you'll see, bringing, provoking, now coming in the car hire that you had at our home, ati ndono utuambia ati tugonge hiyo. You hata ulichukua mawe ukagonga mbwa yetu. I don't know kama uligonga ama ilitoroka ama ilifanya nini, but the evidence is there. So I also feel unsecure. Anything that can happen to me, that's why I'm saying it all here. Itakuwa ni wewe, kwa sababu nikienda home you have messengers telling you tumekuja na uanzishia vurugu. Our home yenye dad alituachia si ya vurugu. It's hiyo ndo dad alinionyesha huku ndo home, and that's huko ndo nimelelewa, and that's where he said I'm welcomed anytime, hata nioleke, anytime I feel like going home I will go and I will sleep well 'cause it's my dad's na ndo yeye alinipea. I know he's also your dad, but you'd have made good peace with him na umwambie na ulete hizi concern. Na if you didn't like my dad getting married to my mom, ungemwambia, you would have stopped. I guess marriage wanaulizanga nani akona tashwishi ya hawa wasikwe married. Did your family, do other family members or mama, the brothers that maybe they are my dad's brothers and me aunties, walikuja wakasema hapana? Did they? They didn't. So kindly, even the family members calling me kuniuliza ati I did bad going online saying all this and this and this. Kindly nikome if you're not asking about dad's justice tumefikisha wapi concern. Ni it's only my mom, me na sistangu and my grandpa. Huyo kijiko anapigia mama, anampigia mama kumuuliza tumefikia wapi. And now my friends, why are you so concerned about dad's asset? Ni yeye mwenyewe alikuwa ashapea mwenye anajisikia kupea. I'm just feeling so bad, like when dad was alive you never came to make peace. Ukuja kumwambia mi sijafurahia. Hata hiyo time yenye alipeana, mbona ungesema mi sijafurahia? And plus it's a gift. Dear brother, no, it's a gift. It's a gift. And gifts unakubali venye iko, either ndogo ama kubwa. Me accepted it. Na ndo maana I work hard. I'm trying to make my ways. I know I'm the nikaa nimevaa kiatu ya dad na I have to make him proud juu si furaha yake kuonanga kila time akilia. I know. So I have that video tukiwa the last time with him. Lakini nikamuuliza, "Dad, nilie?" And he was like, "No, utasikia vizuri." I have to work hard for my family ndo tuweze kukula. Dad was the bread winner. And you saying mom knows everything about my dad. Nani mjinga anaweza ua mwenye anajua ni anamprovidianga kila kitu? My mom was not employed. My mom was never employed. So stop all this madness. Na I won't, I mean, sitataka kupata hiyo curse. Na hutainiona mi nikienda kuchukua mali yenye dad alikupea. That's a no. Mali yenye dad alinipea, I will give it to my generation. And as you are saying, tukiteremka, wacha niendelee na hiyo story. So this, in sorry if I get mad sometimes, it's just that when someone akigonga my mom, my sister, or even my dad, even akiwa amerest, na feeling it, I just speak it out.
So he came shouting, calling, akimwambia toka toka nje, tupigane nini nini. I'm like, who fights with ladies? Just tell me, ni mwanaume mgani anafightingi na ladies? My mom, dad ashaipiga mamangu hivi. Which kind of nini are you, picture do you want to portray? Fighting your sibling. Na hata una fight na ukijua kaburi ya dad iko tu pale. Hata you're not ashamed about that. Usikii ni kaa kitu guy. I can never bring chaos in my dad's land 'cause it's a blessed land. My mom, we had to call my mom kumwambia. Mom had to call police akuja to rescue. 'Cause hatungetoka. We raising alarm hiyo kingora. And I'm telling you neighbors, aki that village we have ni watu wako na wivu yani, but I don't know kama ni villages zote zinakuanga hivyo. They can't. Mom had to, na hiyo time hakuanga huku, he was in Nairobi, had to call mom. Ndio maana nasema the love of a mother ama the love of a parent, it's the best thing. Mom alikuwa alitoka Nairobi all the way to Maushago Murang'a, that is Karandi, akiwa na karibu hata agongwe na gari. That's what she was telling me. 'Cause my mother, tuko tu wawili, my mom only have two kids, my sister and I, two daughters. Kwenda kuona, kwenda kurescue. Why are you doing all this? And then you don't have even that shame calling, ukipigiana simu kusema utapiga sistangu atoke meno, ati alizaliwa tu hapa juzi. So talking bad bad thing, ukiongea vitu mbaya about dad, ati my mom had bewitched my dad, that's why hakuwahi toka, ati kinyona kukunywa na wanaume wengine. My dad hakuwahi taka kukunywa na you didn't have forced him akunywe na hakuwa anataka. The only thing that dad adored, anipigia, ani video call, apigie sistangu 'cause atukai home, au kama mam ametembea amuuliza umefika. Hata kama Safaricom inaweza onyeshana, inaonyeshana dad was concerned. Atoke nje apatane na next neighbor mwenye opposite tu, apige story, amwambie nini nini, dad ng'ombe zake zikuje aziangalie, aite watu wa majani ziende awalipe, achukue ka cigarette kake kwa sababu dad loved cigarette. That was his thing. So kama wewe huwa unakunywa, acha kama that's your happiness kuenda kukunywa, kwa nini? Don't make decision for my dad ati lazima angetoka. Watu wafananangi, people have got different characters and qualities. So stop talking and tarnishing my dad's name. And that's why nimekuja hapa, 'cause I can't call you. Hatuwezi ongea and we can never meet to solve all this 'cause I don't want. Imagine. And then the next thing, mom amepeana, I mean, ameita watu wakuje wakate hiyo napier grass. Mama alikuwa ameuzia hao watu hiyo napier grass, ndo at least kukue hiyo the house is clean, as in kukae atina kukai hakuna watu. We mwenyewe unakuja unawafurusha, unawafurusha, and you have your land in Maera. Me, am I going to Maera kuenda kufurushana huko? Why are you making it hard for you? Now you said, you particularly said, dad hata si tajiri, you don't want anything to do with his land. You remember calling me and telling me all that? That dad atetea na Timotogu. You talked very bad words. Ni venye tu sitaki kuzisema. Yes, ucio atari mutongu niwe ari daddy na nowe ndendete muno, and you knew it. I have videos, everyone, my friends knew the bond that I had with my dad was extreme. Kutoka nikiwa mdogo. From the time alinitoa hivi, he told me that was his most happiest time ile aliniona. And he named me after her mother kwa sababu alikuwa anapenda mamake sana. If you want to see that, kindly go check on my YouTube channel. I was asking him some questions na alinijibu hivyo.
So si kitu sisemi. So kindly achana na sisi. I want to mourn my dad peacefully. If you are not concerned of what killed my dad, just leave us alone. Mi sitaki kukua, I don't want to be part of that mango mimi. I don't want to. Because I know hata dad akipass, we were very in good terms with him. He blessed me each and every time. So ilikuwa jukumu yako kutafuta your blessing. Mi singekutafutia, of which I even tried. Please kindly acha kuongea vitu zenye hazieleweki, calling my mom names. If you have proofs, kindly show us. Ukimwita mam ni murogi, mam no amuonete mam athite kurogana kana ena mbica. So kindly stop it. I might not have a dad. You might gang up with all the families sides a dad against us, but just know my dad is in heaven, he's watching over me, na I have God yenye imefanya hata nikakuwa close sana sana to my God. Naweza kosa kuweza kukua naomba kila siku, but each and every tear that I make, it's enough prayer for me. Achana na sisi. If you're not concerned about dad's justice, wacha sisi tukua wenye tuko concerned, my mother, I and my sister, tufuatane, we do all these things. And that's why I came on online. Huyu mtu at least apatikane, because I don't know who is watching this video. Apatikane, ashikwe. At least my heart will be poor. Although hata sitakuwa poor kwa sababu ndikũriũkia daddy. So at least it start ikuwe ni a start healing point for me. Kindly stop us. Tuachane, tuachane, tuachane. Nikome, nikome. So your frustrations, maybe the guilt, please work hard. As you say, dwe mutogure, work hard, buy land for yourself, jijenge as you are okay. Ndo uweze kupea your daughter kenye utampea a gift, utuachane. For me, that land, let me just tell you, as you are saying ati tuliuza milioni 20, hey, chinekeo. And actually, let me just make it clear for you kama hukuwaijua, Dad said hiyo land yenye ametuachia, my sister and I hata igawanisha. Leo nikiamka nisikia nataka kuchuna majani place fulani, kiududho, I go. My sister akue yeye mwenyewe nimepanda skuma na yeye hana kitu ya kukula, she's allowed to go and take skuma. So just know that land is a blessed one and it's cursed to anyone atakuja kumnyang'anya. 'Cause I know Dad alikuwa na age enough to curse or bless someone. I'm never selling that land and we are never. Actually, what we want ni kucokanĩrĩria na to make our dad's empire, Paul's empire, imegrow. Ikuwe ni kama monument where my generation and my sister's generation will always meet up and make celebrations. And I know that's my dad's happiness. And remember him as our legend. If you didn't love Dad, that's your own problem. If you had your issues with him, that's your own problem. But just leave us alone. Let me mourn my dad peacefully. 'Cause mpaka dad anafika to a point ananiambia just block, I block you. Alikuwa ameniambia ni kublock. So we used to call my sister, unamwambia vitu mingi sana. And that week ndo alipigia brother, mnao brother yake akamwambia, you know hii land ni ya Kamani, ni nini ni nini nini, 'cause alikuwa anajua. And that's why hangekupea hiyo land huko Kenyona, kwa sababu alikuwa anajua you are trouble, tutapigana. Na mimi mwenyewe sina hiyo nguvu, kwa hivyo ungetumiza. Dad was wise. Kindly leave us alone. Mi sinanga shughuli hata ya anyone, even in the family and also our family. If kama mtu hanipigi kuniuliza about my dad's case imefika wapi, tuachane tu, tuko tu sawa, tuachane. God will make ways for us. 'Cause mimi I don't have that time ya kushinda tukibishana. Ni kama, and also I feel ni kama unanichekelea. You kuniuliza vitu zingine, mungemuuliza assets akiwa uhai, mungemuuliza. Mungemuuliza. Please achana na mom, aendelee kufuatana na kujua huyu mtu alienda wapi. Mkome, mkome.
And I've spoken on behalf of our family kwa sababu I'm the older one and I have all the right to speak and talk out. My mom anaweza kosa kuwa hayuko hapa karibu na mimi here to talk it out kwa sababu I don't want her getting hurt and getting emotional about it. Please, msiniulie mamangu. Mimi sitaki apate blood pressure ama nini nini. I'm left with one mother, one parent only. Na no nginya nĩngĩ naweza lazima nimshikilie hivi kama yai because he's fragile. She's fragile, I mean. If you don't care about, you are not ever concerned about your family. For me, I'm always concerned. Juu baba alituacha akituonyesha your family, it's the best thing. Always count on your mother, father and your sister. Yeah. He taught me marriage works, love works, with unconditions or nothing else reciprocated. And I'm asking if anyone knows whereabout ya huyu mtu, kindly help us ndo ikuwe speeded up tujue. The only thing I want is justice, justice, justice for Paul, for my dad, for my awa, and so that at least nikuwe at happy and at peace. Sitaki mambo yoyote. And about assets, I'm never talking about it. Hata mwitane familia, I'm never coming to talk about assets kwa sababu nĩ kĩrumi. Daddy augire tũtikanarĩrĩrie indo ciake. I'm never. So kindly respect that. Achana na sisi. Who is calling you kutuambia? Let me go to my dad's place peacefully. Nikitaka kulala nilale kwa sababu that's my home and I can never change. And that's it all. I don't want to make it refu, but that's it. Just achana na sisi. Na I will go anytime. Na I've said it all here. If anything happens to me or my mother or my sister, my brother is responsible for all this. That's it. 'Cause hawatutakii mazuri. Huh? Anyway, that's it. Kindly subscribe, comment. Na kama you feel like nimefanya makosa, tell me ni makosa gani nimefanya kwa hapo. The only thing I want is justice. Nothing else, nothing more. So tuachane, even family members, it's okay. Niĩ ona ndĩrarakarĩte mũno. Ngaigua nginya ndingĩenda gwĩtanio na inyuĩ, you are not concerned with your brother. That's it. Nasema hata nioleke nikafa my money ndecihurunje kaburi-inĩ ya daddy. Hivi nisihurunje hapo, but they will never ever taste. And that's my word. Heri nikioleka hiyo mali, and I've said it. Na hadi nimeambia mam, hiyo mali heri nisifurushe hapo, zikae hapo. Or even hata ni heri ziende kwa children's home, our mom ajue venye atafanya nayo. I've given her all that. And I know dad hawezi kasirika nikisema hivyo 'cause he knows what's happening. Thutha matikwega. I know. I've watched videos. Bwana wa boma akitoka, wana they give all insults to the mother, to the wife I mean, kuwafurusha. But I will tell you, we serve a living God na tutigũtangĩka. God will always send us. Mama tinda akĩnjĩra Ngai agũgũtũmĩra mahuru kana gakwa, na nĩguo, na I will attest to that one day. So that's it. Yeah, I have nothing much to talk, but the message is imefikishwa. Mi sina ubaya na wewe, and that's it. You're my brother. Na sina shida blood na wewe. I'll be so happy ukinicall ukiniambia rĩu kesi ya daddy tũkinyĩtie ha. Let's go eat choma. Let's do this. But usikuwa umejivisha mbuzi ya kondoo na wewe ni mbaya sana. Dad ndatũrerete na rũmena. Na nĩ ũyũ ũguo. Dad ndatwendete na rũmena, and I don't have that rũmena in me. For me, njũĩ wendera mũndũ wega nĩ ũrathimagwo. Na ndikuga mangĩ makĩria of that. That's it, besties. If kama nimekuwa, you have never seen this part of me, when sometimes nikikasirika, sometimes I just feel like Mtu akinikanyaga na nimenyamazia all this for so long. Please let me mourn my dad peacefully na justice it prevail. That's it. That's it. Bye till we meet again. Thank you for supporting me, my channel. Continue subscribing. I really appreciate. Thank you. Bye.